Ni siku nyingine tunakutana tena, na katika video hii naenda kushare kitu kwa ajili ya we mwanamke au binti msichana, na kama we ni baba ni kaka unaangalia video hii, please na kuomba umfikishie taarifa dada yako, mama yako, shangazi yako, mtu yoyote mwenye jinsia ya kike, maana naamini changamoto tunaipitia wanawake tulio wengi. Wanawake tulio wengi, nikisema wanawake na maanisha jinsia yoyote ke, tunakutana na hii changamoto ya michirizi. Na hii michirizi kwenye ngozi yetu inaweza ikatokea sehemu yoyote ile, kwenye mikono, inaweza kutokea kwenye tumbo, inaweza kutokea kwenye mapaja, kwenye miguu. Na sababu kubwa ya kutokea kwa michirizi hii wanasema inaweza ikatokana na kujifungua. Unakuwa na mimba, basi kwenye ngozi kunatokea michirizi inapasuka pasuka sehemu yote ya mwili wako, au inatokana na ukuaji. Unakutana msichana akikua, basi hii michirizi inaanza kujitokeza kwenye miguu. Na mimi leo nataka nishare na wewe kitu ambacho kimenisaidia mimi. Nikisema kimenisaidia mimi namaanisha kwa sababu nimekuwa nikikuletea kitu ambacho nimeshakijaribu, nimeshakiona mafanikio yako, basi naamua nishare na wewe. Kwa hiyo ukiona nakuletea kitu hapa ujue kwamba nimefanya, nimeona matokeo mazuri, basi naamua nishare. Surprise Vicks. Tunaiona wote hii jamani, Vicks. Hii Vicks tumeizoea sana kuitumia tunapokuwa na mafua, alafu pua zimeziba, basi unaitumia hii hasa usiku ili kusudi uweze kupumua vizuri wakati umelala au wakati pua hizo zimeziba, basi uweze kupumua vizuri. Lakini Vicks inafanya kazi nzuri sana. Mojawapo ni kutibu kabisa hii changamoto ambayo inatukuta sisi wanawake kwa kiasi kikubwa ya kuwa na michirizi, na anaenda kushirikisha unavyotakiwa kuitumia. Kwanza kabisa hii Vicks inapatikana kwenye maduka ya madawa, lakini kwa faida watu ambao wanaishi hapa Marekani, mimi nimeipata Walmart. Kwa hiyo Walmart au CVS Pharmacy zinapatikana. Ukishakuwa nayo sasa hiyo Vicks, na nashauri sana ninavyoenda kuelekeza, fanya usiku ukiwa kwako, kwa sababu hakuna mtu atakaye kusikia unanuka Vicks, tofauti na yule unayelala naye ambaye anaweza akakuelewa tu, ni mtu mmoja. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo Vicks, ukishamaliza shughuli zako za usiku, ushaoga, paka hii Vicks sehemu yenye michirizi kwenye ngozi yako, sehemu yenye michirizi, iwe mapajani, iwe kwenye tumbo, paka. Alafu unashauriwa upake angalau kila siku kwa wiki 2, utaanza kuona matokeo. Utaanza kuona hii michirizi inafifia kabisa. Alafu nashukuruni sana jamani wale wote ambao huwa mnanipa feedback mnavyotumia vitu ambavyo huwa nashare na nyinyi, mnakuja mnaniambia kwamba jamani tunashukuru kitu kimefanya kazi. Inanipa moyo sana sana sana. Tuendelee kuwa wote, tuendelee kushare maendeleo. Karibu.